Isaya 1:18.
1:18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ni 10. Amina. Basi njoni tusemezane. Mungu anaalika njoni tusemezane. Njoni tuseme, njoni tuseme. Mungu, mimi ni mgumu, sinashindwa kufanya mapenzi yako. Ninasikia neno lako lakini nashindwa kulitenda. Bwana nisaidie, uniondolee moyo mgumu, uniondolee moyo mzito. Mimi ni binadamu wa namna gani? Unajichukia, unajichukia mwenyewe, unaichukia na nafsi yako, unajieleza mbele za Mungu, unakaa umetulia faragani na Mungu wako. Alafu Mungu anakupa maelekezo. Au nangoja tukifika hapa moto shuka, moto shuka, moto shuka. Kuna wakati wa kukaa na Mungu faragani. Mungu anakupa maelekezo, Mungu anakupa dira, unaanza kuyaona yale ambayo hukuyaona kwa sababu umeketi faragani na Bwana. Mungu anataka uketi naye faragani. Mungu anataka umweleze shida zako. Mungu anahusika sana na maisha yetu. Yaani anahusika sana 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 sana. Mungu anaweza kukuhamisha ulipo ukaenda pengine. Si nguvu zako tu. Haleluya. Sio nguvu zako. Amina. Hey, mimi nilikuwa namuelezaga Mungu mara nyingi, ananipa dira. Ananipa dira, anasema mwanangu, uwe 8 tu. Sawa. Au rudi 17 kidogo hapo.
Jiosheni, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema.
Kusemezana ni maombi. Kusemezana ni maombi. Unaweza ukashangaa wengine maombi tunakutana nao kwenye ibada hii. Tunapokuja kwenye ibada ndiye anaanza kusema na Mungu. Anakukumbusha kweli. Upige magoti mwambie Mungu, ninakuhitaji kweli. Wewe kama wewe unatulia na Mungu kitandani mwako, unaanza kumweleza shida zako. Baba yangu. Najua tukitulia na Mungu nasema kama nasema na baba yangu. Namwambia baba yangu, unajua leo kichwa kinauma, lakini baba ninakutegemea kwamba wewe unaponya nini kichwa, maana umeniahidi. Unachukua na somo mojawapo, unasoma, unasema umeniahidi uponyaji, kupitia neno hili mimi nitapona. Unamwelezea we, alafu baadaye unahisi kichwa kimekwisha. Saa zingine maisha yako yanakusumbua, unakaa na baba yako wa mbinguni, unafunua mojawapo ya kitabu kizuri kilichoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na 10 hadi 14. Inasema, iwapo utasikia sauti ya Bwana Mungu wako ukatunza na kufanya maagizo yote ninavyokuagiza hivi leo, ndipo nitakapokuagizia baraka. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Alafu naongea na baba yako, nasema, baba, mimi nimeokoka, mimi mcha Mungu, mbona maisha magumu? Ninaomba unibadilishie, ninaomba unifungulie, naomba unionyeshe mapito yako, nitembee katika baraka zako. Alafu nalisoma lile neno, alafu namkumbusha Mungu. Unakaa namna hiyo na Mungu wako kama baba yako, kumweleza mahitaji yako maalum. Ndivyo Mungu anavyosema, tuombe, tusemezane naye, tuhojiane naye.
Namwambia Mungu, najua mimi ni mwenye dhambi, uniondolee dhambi zangu.